Katika jina la Yesu. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni chanzo cha uhai wetu, wewe ni sababu ya kuwepo kwetu, wewe ndiye sababu ya kuishi kwetu. Asante Bwana kwa neema yako hii. Asante Bwana kwa upendo wako. Sisi watoto wako tunaiona neema yako ilivyo kubwa kila siku maishani mwetu, maana hivi tulivyo ni mkono wako umetusaidia, ni neema yako imetubeba. Namna ambavyo adui anapambana kutuangamiza, lakini wema wako unatuhifadhi, wema wako unatutunza, wema wako unatulinda. E Bwana, kule nyumbani kwetu wakati mwingine tunaishi na watu wabaya, wanaotuwazia mabaya, wanaofanya mabaya kwenye maisha yetu na watoto wetu, lakini neema yako inatuwezesha, inatubeba, inatusaidia katika damu ya Yesu. Asante Kristo mwana wa Mungu, asante kwa kutupa neema ya kuja madhabahuni pako, mahali ambako tutapokea nguvu ya kuruka kama tai, tutapokea nguvu ya kwenda viwango vingine, tutapokea nguvu ya kupokea nguvu ya kumiliki katika damu ya Yesu na kwa jina lako. Enda pamoja nasi, enda pamoja nasi, tutetee Bwana. Gusa maisha yule baba, gusa maisha yule mama, gusa maisha ya wale watoto, gusa maisha ya Bwana ya ile familia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa upendo wako. Tunajua ulichotenda. Wengine wanaposema hakuna Mungu, sisi tunajua Mungu yupo. Wengine wanaposema Mungu hafanyi, tumeona ukifanya. Acha tuliadhimishe jina lako, acha tulitukuze e Bwana. Wewe ni mtakatifu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu wetu, nasimama mbele zako na kukuabudu. Wewe ni mtakatifu wangu, ninasimama mbele zako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Wewe ni mtakatifu wangu, wewe ni mtakatifu wangu, nasimama mbele zako na kukuabudu. Wewe ni mtakatifu wangu, wewe ni mtakatifu wangu, nasimama mbele zako kukuabudu. Wewe ni mtakatifu wangu, wewe ni mtakatifu. Oh, ninasimama mbele zako na kukuabudu wewe. Haleluya, kukuabudu Kristo Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Tusalimiane namna hii, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Nisikie na vigelegele kwa Yesu tena, na shangwe kwa Yesu tena. Ametutendea mema Yesu wetu, katika jina la Yesu. Leo Ni siku yetu maalum ya maombi. Neno la Mungu lina kichwa kinachosema yajue mambo muhimu unayopaswa kuyaomba kila siku ama kuyaombea kila siku. Kuna mambo tunayaombaga kwa msimu tu, kwa wakati tu, na huo wakati ukipita tunaachana nayo. Lakini mambo haya ambayo Mungu ametupa kujifunza ni mambo ambayo tunapaswa kuyaombea kila siku, kila wakati, kwa sababu ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Yamebeba kustawi kwetu, yamebeba kufanikiwa kwetu, yamebeba kuendelea kwetu. Kwa hiyo ni ya muhimu sana kuyaombea kila siku, iwe usiku, iwe mchana, iwe safarini, iwe nyumbani. Ni mambo ambayo unapaswa kuyaombea kila siku. Mungu wetu asifiwe sana. Zaburi ya 65 mstari wa pili na Isaya 41:21. Ninaanza kusoma Zaburi ya 65 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Isaya 41:21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Daudi anaeleza, anasema kwa kuwa Mungu tunayekutumikia una sifa za kusikia na kujibu maombi, kila mwenye mwili atakujia kwa sababu tu unasikia na unajibu. Isaya anasema leteni maneno yenu, kwenye lile eneo maneno, leteni maombi, ombeni. Na anaendelea anasema toeni hoja, si hoja tu, hakikisheni ni hoja zenye nguvu. Wasilisheni madhabahuni pa Bwana hoja zenye nguvu, mambo muhimu. Manake si kila maombi yanaweza kuwa na umuhimu. Yako maombi ambayo haupaswi kuyakosa kila upatapo nafasi ya kuomba. Yako maombi unapaswa kuyaomba kila wakati, kwa sababu ni ya muhimu sana. Na leo Mungu anatupa kujifunza mambo haya machache, vitu hivi vichache ambavyo unapaswa kuviomba kwa Mungu kila siku. Jambo la kwanza unapaswa kuliomba kwa Mungu, omba uwepo wa Mungu uende na wewe kila mahali. Omba uwepo wa Mungu ukae na wewe kila mahali. Ni ombi muhimu sana, kwa sababu popote unakoenda bila uwepo wa Mungu hautaona kufanikiwa. Chochote unachofanya bila uwepo wa Mungu hutaona kufanikiwa. Kwa hiyo omba siku zote, uwapo usiku umelala ama unajiandaa kulala, hata kama umechoka sana ukakosa kuomba mengine yote, muombe Bwana, mwambie ninalala, naomba uwepo wako uwe pamoja na mimi. Mahali pengine Biblia imefafanua uwepo wa Mungu kama uso wa Mungu, uso wa Mungu. Kwa hiyo ninalala Jehova, sijui ni nini kimeandaliwa na upande wa adui usiku wa leo. Ninachoweza kuomba kwako, uwepo wako uwe na mimi usiku wa leo. Ninalala, lakini uwepo wako unifunike usiku wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasafiri, usisafiri tu. Omba uwepo wa Mungu, uso wa Mungu katika safari yako. Kuna mwimbaji aliimba akasema, katika safari yangu natembea na wewe. Ile neno natembea na wewe, maana yake niko na uwepo wako. Unaenda kazini, mwambie Bwana, ninaenda kazini kwangu, nilikoajiriwa, nilikojiajiri, naomba uwepo wako uende na mimi. Na ukishafika kazini, unakalia kiti chako, mwambie Bwana, muda wote nitakapokuwepo hapa, uwepo wako uwe pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Inawezekana umesoma sana, elimu ulio nayo bila uwepo wa Mungu utakwama. Inawezekana una hela, hela ulizo nazo bila uwepo wa Mungu zitakuangamiza. Pesa yako itakuangamiza. Una kazi, bila uwepo wa Mungu hautaona matunda ya kazi yako. Hata kwenye ndoa, omba uwepo wa Mungu. Kwenye mahusiano, omba uwepo wa Mungu. Kwenye utumishi wako, omba uwepo wa Mungu. Ukiomba uwepo wa Mungu ukae na wewe, ndani ya uwepo wa Mungu unaweza kukutendea vitu vingine vyote hata ambavyo hujaomba. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, utachungulia na mahitaji yako ulio nayo. Utahakikisha unakutimizia kila unachohitaji. Kwa hautahitaji kumwambia Bwana, nakamata wachawi kwenye ile eneo na waangusha chini. Uwepo wa Mungu ukiwepo, utawaangusha wenyewe. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 33:14 na 15. Na nitaanzia kusoma ile 15 alafu nitaenda 14. Neno la Mungu linasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ukiwa na wewe kwenye ndoa, ndoa yako itakuwa na raha. Pale kazini, uwepo wa Mungu ukienda na wewe, utafanya kazi yako kwa raha. Mungu wetu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu unaleta raha kwenye maisha ya mtu ama furaha. Lakini pia faida ya pili, uwepo wa Mungu unaleta kustawi, kustawi kwenye maisha ya mtu, kuongezeka. Unasababisha ustawi, unasababisha maongezeko. Ukimkabidhi Bwana biashara yako, uwe na uhakika maongezeko ni lazima, kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja na biashara yako. Mungu wetu asifiwe sana. Omba uwepo wa Mungu uende na wewe, uso wa Mungu uende na wewe. Jambo la pili unalopaswa kuliomba kila siku, jambo la pili, omba Mungu akujalie kibali kwake na kwa wanadamu. Samueli wa kwanza mlango wa pili 26. Neno la Mungu linasema hivi: na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Jifunze siku zote, usiende mahali bila kibali cha Bwana. Usifanye chochote bila kibali cha Bwana. Usikose ombi hili kwenye maisha yako. Ukiwa na kibali cha Bwana kwenye maisha yako, hakuna atakayepingana na wewe. Hakuna atakayepambana na wewe.
Watashindana sana, lakini hawatakushinda. Nini kinakulinda? Sio mabavu yako, sio elimu yako. Mwenye kibali hazuiwagi. Mwenye kibali cha Bwana hawekewi vizuizi. Vizuizi vikiona kibali vinaondoka vyenyewe. Wachawi wakiona kibali wanatimua wenyewe. Kwa nini? Kibali cha Bwana ndani yake kimebeba utisho wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo umeajiriwa kwenye ile ofisi, pamoja na bidii ya kazi ulio nayo, omba kibali kwa Bwana. Mwambie Mungu, kwenye hiyo ofisi, hata kama wako wamenizidi elimu, wengine wamenizidi uzoefu, mimi naomba kibali chako kisiondoke. Nipate kibali kwako, lakini pia nipate kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Una biashara yako, labda una saluni yako, umefungua saluni yako, haitoshi tu kuandika bango, tunasuka mitindo yote. Usipoomba kibali, watu wataishia kusoma tunasuka mitindo yote, alafu wanapita. Lakini ukiomba kibali, watasoma bango, alafu wataingia kusuka. Na wakisuka, wakitoka, watakutangaza. Hujawatuma, lakini utasikia kusema, yani kwa dada Rozi akikusuka nywele yake haifumuki, haiumi, haikatiki. Haujawatuma, lakini kile kibali kinasababisha watu waendelee kuvutwa kuja kwako. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Unashona nguo, omba kibali. Chochote unachofanya, wewe ni mpishi kwenye maharusi, misiba, omba kibali. Haitoshi kumwambia MC, naomba nitangazie namba zangu hapo kwenye sherehe, nitangazie jamani nipate wateja. Haitoshi. Ukiomba kibali, anayekula hicho chakula akimaliza, kuna kitu kitamwambia usiondoke bila namba ya simu ya mpishi. Anaenda kukupikia wapi? Siku yoyote nitamtafuta. Kwa hiyo utashangaa watu wanakupigia simu, jamani, wewe ndio ulipika chakula kwenye send off ya fulani, ninaomba uje upike chakula kwenye ubarikio wa mwanangu, ninaomba uje upike chakula kanisani kwetu. Kibali kinakuconnect na fursa. Omba kibali. Mama umeolewa, dada umeolewa kwenye boma la watu. Cha kwanza ukifika kwenye hilo boma, usiishie tu kuposti status, hayawi hayawi, sasa yamekuwa, mlisema siolewi, hapa wapi? Usipoomba kibali, rafiki yangu, utakaa mwezi wa kwanza wanacheka na wewe, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, hata ukiosha vyombo unasikia mawifi wanakuja, jamani, wifi wi mai wi, wanakusaidia kuosha vyombo, wanakufumua nywele hata kama bado hazijachakaa, wanakusaidia kufua. Lakini kadri unavyokaa, ghafla utashangaa wanakuchoka. Kwa nini? Kibali huna. Unashangaa hata mume wako mwenyewe aliyekuambia I love you nyanga nyanga, siwezi kula bila wewe, nakupenda nyongo mkaliaini. Unashangaa anakuja anakuambia hivi, nimetoka wapi na wewe? Kila siku anakutoa kasoro. Mwisho wa siku unakaa kwenye ndoa kwa ajili ya watoto. Unasema ningeshaenda kwetu watoto, ningeshaenda kwetu watoto. Hasa hiki kidogo hiki ningejua nisingezaa hiki kidogo, ningeishia wawili. Hiki namwachia nani? Mama mkwe mwenyewe msumari wa nchi tatu. Una Acha sitaki tena maswali. Na maswali hutaki. Unabaki kwenye ndoa lakini unaishi kama mjane, unateseka, hauonekani kama mke, hauthaminiwi. Omba kibali kwa Bwana, omba kibali kwa Bwana, watu wote watakijilia kibali. Bwana asifiwe. Baba mzako, omba kibali. Haleluya. Omba kibali kwa Bwana, kitakusaidia. Watumishi wenzangu, wahubiri, waimbaji, ukiwa na kibali hautakuwa na haja ya kufuatilia mkutano ambayo hujaalikwa. Alafu unasema mimi ni mwimbaji, ule wimbo unaosema kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni mimi nimeimba. Mwenye kibali hajitangazi, anatangazwa. Mwenye kibali hajisemei, anasemewa. Mwenye kibali hajipeleki, anatafutwa. Hata ukiwa mafichoni, kibali kinakutafuta. Kilichomfanya Daudi atafutwe porini, mwambie mwenzako kibali. Kwa wewe ni mhubiri, ili usigombane na wachungaji na wainjilisti kanisani kwako kwamba wananibania, wanasindilia vipawa, hawatupi nani muda, hawatuachii tukahubiri. Huna haja ya kugombana na mchungaji wala mwinjilisti. Omba kibali, wenyewe watakutafuta, watakuita. La sivyo utagombana na watu kila siku. Omba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Popote unakwenda, omba kibali. Mithali 3 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Ndivyo utapata kibali. Wewe ni fundi, mwambie Bwana, mimi ni fundi ujenzi, naomba kibali. Mimi nafanya kitu fulani, naomba kibali. Naenda mahali popote, naomba kibali. Kibali kikiwa juu yako kitakusaidia sana. Using'ang'ane kutafuta kujulikana, omba kibali, kitakutambulisha kwa watu, kitawaambia watu wewe ni nani. Kibali kitakuinua, kitakuketisha na wako. Haleluya jamani, haleluya. Lakini pia kibali kimebeba neema ya Mungu ndani yake. Ukipata kibali cha Mungu, umepata neema ya Mungu. Maanake kuna mahali kibinadamu kikawaida utaona haustahili, lakini kibali kitakustahilisha. Kwa elimu kweli usingepaswa kuwa hapo, lakini kwa sababu ya kibali cha Bwana kinakuweka hapo. Bwana asifiwe. Kinakuweka hapo. Kwa kila mahali omba kibali, kitakusaidia sana. Jambo la tatu unalopaswa kumwomba Mungu siku zote, kumbuka hili neno siku zote. Yaani tukimaliza kuomba hapa, maanake kaendelee kuyaombea haya. Omba Mungu akujalie hekima. Hekima ni moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha. Hekima ni moja ya jambo ambalo hupaswi kuacha kuliomba. Hekima ni zaidi ya heshima, kwa sababu hekima yenyewe imebeba heshima ndani yake. Kwa hiyo omba kwa Mungu, mwambie Bwana, naenda mahali fulani, nivike hekima. Nasafiri, nivike hekima. Naenda kazini, nivike hekima. Naenda shuleni, nivike hekima. Naenda mahakamani kwenye kesi, nivike hekima. Naenda kuomba kazi, napeleka vyeti vyangu, Nivike hekima. Kati ya watu wanatafutwa sasa hivi na serikali nyingi na kampuni nyingi, moja ya sifa ni hekima. Ukiona rais anateua mtu, haangalii tu elimu. Moja ya vitu anavyoangalia kwa kiongozi anayemteua ni hekima yake, kwamba huyu nataka nimtume aende kuwa mkuu wa mkoa. Sasa kule kuna migogoro ya wafugaji na wakulima. Mtu atakayefiti pale si tu anayejua Kiingereza sana, aliyesoma sana. Hekima itasababisha awaunganishe watu wao kwa wao, lakini pia awaunganishe watu na serikali yao. Kwa moja ya kigezo ni hekima. Kwa hiyo iombe kwa Mungu siku zote hekima isiondoke kwenye maisha yako. Mungu asifiwe. Mwanzo 41:33. Neno la Mungu linasema hivi: basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Maana yake wenye hekima wanatafutwa, na mimi nakuombea uwe miongoni mwao. Wenye hekima wanatafutwa kwenye maofisi ya watu, kwenye maeneo mbalimbali wanatafutwa. Anasema Farao, ili uweze kufanikiwa Farao, jitafutie humo mtu mwenye akili na hekima, umweke juu ya Misri, umpe nafasi, umpe cheo, ndivyo utafanikiwa. Ukimkosa mwenye hekima hautafanikiwa. Jiombee wewe hekima, na kila mmoja aliye mdogo aliye mkubwa tunahitaji sana hekima. Hekima sio kwa wazee tu, hata kijana anatafutwa mwenye hekima. Hekima itakusaidia katika kuingia kwako na kutoka. Maanake kwenye maisha yako hapa duniani hekima itakusaidia sana. Mwenye hekima habwatuki, haongei ongei hovyo, anapima analoliongea, anapima kabla hajasema. Atajua mahali pa kujibu na mahali pa kunyamaza. Hekima itakusaidia. Kitabu cha Mithali 2 mstari wa 6. Mithali 2 mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu, kinywani mwake hutoka maarifa na Mungu akikujalia hekima, kinywa chako kitatoa maarifa. Ukiongea na watoto utaongea kwa maarifa. Ukiwa na hekima utaweza kumtumikia Mungu vizuri zaidi, vizuri zaidi. Lakini pia ukiwa na hekima utaweza kuishi na jamii yako vizuri. Utaishi nao, utachukuliana nao. Kama wewe ni mwenye nyumba, utaweza kuishi na wapangaji wako bila ugomvi. Ukikosa hekima, hata kama umeokoka, kule unakoishi utapigana na watu, utagombana nao tu. Hekima itakuwezesha kupata upendeleo. Hekima itakusaidia kupata upendeleo. Kwenye ofisi yako utapata upendeleo. Kazini kwako utapata upendeleo. Watu watasema kweli hajasoma sana, lakini hekima yake tumchague. Yaani kweli wewe ni mpangaji wangu, lakini hekima zako, usiogope, usiogope, utanipa hela yako tu utakapopata. Hekima inakupa upendeleo. Ukikosa hekima, rafiki yangu, utateseka sana. Mithali 8:11. Neno la Mungu linasema hivi: maana hekima ni bora Kuliko marijani, wala tamanika havilingani nayo. Kumbe hekima ni bora kuliko cheo. Hekima ni bora kuliko mtaji. Hekima ni bora kuliko chochote. Ukiwa nayo hekima itakusaidia kupata vingine kwenye maisha yako. Usikose ile ombi, mwambie Bwana, naomba hekima. Mwanangu anaenda shuleni, mvike hekima. Kwa sababu akikosa hekima, kuna siku utasikia tu amefukuzwa shule na utaanza kuumia. Kakosa hekima, kamjibu mwalimu vibaya, kafukuzwa shule. Ukiomba hekima itakusaidia sana. Mungu wetu asifiwe. Ombi la nne ama jambo la nne unapaswa kuomba, omba Mungu akuinulie watu sahihi na akuunganishe nao. Kwa nini nimeweka hili neno akuunganishe nao? Mungu anaweza kukuinulia watu sahihi, shetani akazuia msikutane. Mungu anaweza kukuinulia mtu wa kusapoti maono yako, shetani akamzuia usikutane naye. Mungu anaweza kukuinulia wa kukupeleka mbali, wa kukupa mtaji, shetani akamzuia usikutane naye. Kwa hiyo omba akuinulie mtu na akukutanishe naye. Si kila mtu anafaa kwenye maisha yako. Si kila mtu ni sahihi kwenye maisha yako. Omba sana mtu sahihi. Eneo lolote ambalo unahitaji mtu kwenye maisha yako, usiombe mtu ni mtu. Hata ukitaka msichana wa kazi nyumbani, usitafute tu msichana ni msichana. Usipige tu simu, naomba nileteeni yoyote jamani. Hapana, usitafute yoyote. Tafuta mtu ambaye atakuwa sababu ya mafanikio ya familia yako. Tafuta mtu ambaye akiingia kwenye familia yako atakuwa sababu ya wewe kupiga hatua. Usiangalie sifa za nje tu. Anaweza akaja kwako, anasalimia kwa heshima, anabonyea, anaongea vizuri, anasalimia vizuri, ni mpole, haongei sana, lakini roho iliyoko ndani yake imebeba maangamizo. Nimeshuhudia familia zilizovurugika kwa ajili ya watu walioweka nyumbani kwao. Nimeshuhudia ofisi zilizofilisika mpaka wakafunga kwa ajili ya wafanyakazi waliowaweka. Nimeshuhudia ndoa zilizovurugika kwa ajili ya watu waliokutana kwenye mahusiano wakaoana na mtu asiye sahihi. Eneo lolote unahitaji mtu, muombe Mungu akupe mtu sahihi. Omba sana Mungu akupe watu sahihi. Hata kwenye familia, si kila mtu anafaa kuwa family friend. Si kila mtu anafaa kuingiza ndani kwako. Anaweza akaingia mtu ndani akaingia na roho ya uharibifu. Mungu atusaidie sana. 13:20 Mithali anasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unahitaji kwenda na mtu, kufanya kazi na mtu, kufanya mradi wote na mtu, tafuta Mungu wa kuconnect na watu sahihi. Mwambie mwenzako, omba sana Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Kwenye kwaya mnahitaji watu waongezeke sana, lakini si kila mtu anafaa kuongezekea kwenu. Ombeni. Anaweza akajiunga mtu kwaya, kumbe ni Yona. Chombo kikayumba, bahari ikachafuka.
Kumbe ni Yona ameingia kwenye chombo. Mnahitaji watu, lakini si kila mtu. Mwambieni Bwana, tunahitaji watu kwenye kwaya yetu, kwenye timu yetu, kwenye usharika wetu, lakini tuinulie watu watakaofanyika baraka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Mwanzo 30:27. 30:27.
Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako,
Kaa.
kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Bwana asifiwe. Huyu ni Yakobo. Labani anatambua ya kwamba Yakobo ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Anamwambia Yakobo, ninaomba ombi langu kwako, endelea kukaa na mimi. Kwa nini? Nimetambua leo Bwana ananibariki kwa sababu yako. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuwa sababu ya baraka, ndivyo ambavyo mtu anaweza kuwa sababu ya uharibifu kwenye maisha yako. Watu unaoshikamana nao, watu unaoambatana nao, omba Mungu asikupe watu ni watu, akupe watu ambao watakuwa mafanikio kwenye maisha yako. Usijijazie watu tu ukasema nina watu, mimi ni mtu wa watu. No, no, no. Hata Yesu alichagua, akaangalia, akasema nifuate, akaangalia nifuate, akaangalia nifuate. Wengine akaangalia akasema au basi, au basi. Kwa nini? Alitafuta watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye maisha si kila mtu anapaswa kuwa sehemu ya mipango yako. Si kila mtu anapaswa kuwa sehemu ya maono yako. Yona 1 mstari wa 8. Wewe ambaye mabaya haya yote yametupata kwa sababu yako, chanzo ni wewe. Umetoka wapi? Unaenda wapi? Kabila lako ni lipi? Wewe ni mtu wa taifa gani? Umekosea wapi? Una dhambi gani? Biblia inasema wakamata, wakamtosa baharini. Kuna mtu kwenye maisha yako sio wa kumuombea tu, ni wa kuachana naye. Wengine ni wa kutemana nao kabisa mchana kweupe. Huenda umekaa hapa dada, umekaa na mtu kwenye mahusiano miaka 8 kama mnajenga safina ya Nuhu, na unaona kabisa huyu mtu hana ramani yoyote. 8 cha kuoa wala kila mkionana nyanga nyanga, yani mambo yako hayaendi. Chunguza. Na huenda unamkataa mtu sahihi kwa ajili ya mtu asiye. Huenda amekuja sahihi, akamwambia dada, samahani, unajua temana na mimi kaka, sio type yangu wewe. Nina mwenyewe mwenye vigezo. Kumbe unaiona. Shida ya wadada, wana vigezo vyao ambavyo wakati mwingine vinawaingiza korongoni. Unampenda nini huyo kaka? Yaani unajua yule kaka kwa sababu ana six pack, ana six pack. Nenda ukale six pack. Yaani bora umpate mwenye one pack, lakini ni sahihi. Umempenda nini kaka? Unajua ana maisha, ana gari, ana kazi, ana maokoto. Haya. Usibaki na vigezo vya nje. Unaweza ukaenda na Yona, chombo kikayumba. Wako watu wameolewa na utumishi ukafa. Wako watu wameoa na vipawa vikafa na tabia zikaharibika. Kuna mtu ameoa na akawa mlevi. Kuna mtu ameoa na akawa mvuta bangi. Mwanzoni alikuwa anaimba zake praise, Kawa watu limekuwa lijangili. Mpaka akipita tunasema huyu kaka usimuone hapa. Ana sauti. Kakutana na Yona. Mwambie mwenzako Mungu akuepushe na Yona. Mguse kwenye bega mwambie Mungu akuepushe na Yona. Na bahati mbaya mayona hayajulikani kwa haraka. Mpaka upige kura. Ukiliona liona linacheka naye kabisa, ni show, yani show, kumbe niliona hilo. Ukitembea na mtu asiye sahihi utachelewesha maono yako, au utashindwa kabisa kufikia maono. Ukiambatana na mtu asiye sahihi utahatarisha usalama wa maisha yako. Mungu asingewafunulia hao watu, wangefia baharini, wangekufa kabisa. Lakini Mungu alipowasaidia wakagundua huyu ndio chanzo, wakamtosa baharini. Kuna mtu unapaswa kuachana naye mchana kweupe kabisa, mwambie jamani, mama nani, yatosha, yatosha. Atakuchukia, atakusema vibaya, atakuona unaringa, unajiinua, lakini kesho yako itakuwa bora. Haleluya! Kesho yako itakuwa njema. Unavyoniona hapa mwenzako, kuna hatua nimezipiga baada ya kupiga watu wengine chini. Hata kwenye utumishi, ili uchanue, omba Mungu akuinulie watu sahihi kwenye utumishi wako. Nilipochomoka kwenye baadhi ya mikono ya watu, kwenye baadhi ya madhabahu, ayaya, nilipochomoka baadhi ya maeneo, Bwana akaniambia sasa nitakwenda pamoja na wewe. Nakumbuka kuna mahali nilipoondoka, siku nimeondoka, usiku huo huo nilipigiwa simu ya mkutano wa Injili Kenya. Si kila mahali pa kwenda, si kila mtumishi ni mtumishi wako, si kila huduma ni ya kwako, si kila hema lina uponyaji wako. Unaweza ukaingia kwenye hema ukawa mwanzo wa kufilisika kwako. Usiende kila mahali. Mguse mwenzako mwambie jiepushe. Fanya maombi. Mwambie nafanya maombi. Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Una watoto wako, kati ya ombi unapaswa kuwaombea, sio tu wasome wawe madaktari, mainjinia. Wanaweza wakawa mainjinia, wakikutana na watu wasio sahihi, uinjinia wote chini. Kwa hiyo si tu kuwaombea tu wasome. Ombea wakiwa chuo kikuu, Mungu awaconnect na watu sahihi. Wakiwa kwenye jamii awape watu sahihi. Wakitaka kwenda kwenye maombi waende mahali. Tusimame. Nataka tuingie kwenye maombi hapa. Inawezekana hujui ni nani anayeyumbisha chombo cha maisha yako. Hata watu hawakujua nani anayesababisha mawimbi kwenye bahari. Hujui ni nani anayefanya uchumi wako haukai sawa. Hujui ni nani anayevuruga ndoa yako. Hujui. Hujui nani anayesababisha mpaka leo hujaolewa, hujaoa, hujapata kazi. Wakati mwingine Yona utakuta ni mtu wa familia hapo hapo. Kura yetu ni maombi.
Mtu akishaondoka kwenye maisha yako, mwache aende. Ukitoka kwenye ibada hivi ukaona kuna mtu mlikuwa mmeshibana, ghafla amekata mawasiliano, katoe sadaka ya shukrani. Kuna mahali ulikuwa unaendaga, Mungu ataweka ndani yako kukosa amani na hautaenda tena, na milango ya baraka itafunguka. Weka mikono kifuani. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, haleluya, usinipite unapogusa wengine nami usinipite Bwana, usinipite Bwana, oh, Jehova Nisi, unapogusa wengine na mimi kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehe, usinipite, usinipite Bwana, we Yesu, usinipite, unapo na mimi usinipite Bwana, mimi mtoto wako, unapogusa na mimi. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwenye ibada hii ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe. Nimejifunza leo mambo muhimu sana kwenye maisha yangu ninayopaswa kuyaombea kila siku kwenye maisha yangu. Jambo la kwanza, uwepo wako uende pamoja na mimi, uso wako uende pamoja na mimi. Hakuna namna nitafanikiwa bila uwepo wako. Hakuna namna nitaongezeka bila uwepo wako. Ee Mungu Baba, uso wako uende na mimi katika jina la Yesu. Na ombi la pili, naomba kibali chako, naomba kibali cha kwako kiwe juu yangu, nitembee na kibali chako, nishinde na kibali chako, nifanye kazi na kibali chako, kwenye elimu niwe na kibali chako, nikuabudu na kibali chako katika damu ya Yesu. Na ombi la tatu, nijalie hekima kwenye maisha yangu, nijalie hekima kwenye maisha yangu katika kuingia na kutoka, nijalie hekima kwa damu ya Yesu. Na ombi la nne, niinulie watu sahihi na unikutanishe nao kwenye maisha yangu. Eneo lolote ambalo nahitaji mtu kwenye maisha yangu, nipe mtu sahihi na uniunganishe naye, yule mtu ambaye umemuinua kwa ajili yangu. E Bwana, adui asimzuie, adui asimzuie, nipe kukutana naye. Na wale ambao wamejiingiza kwenye maisha yangu kama marafiki, kumbe sio watu sahihi, kumbe sio watu sahihi. Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu initenge Na watu wote wasio sahihi kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye imani na utumishi wangu, mahali popote nilipojiingiza ambako sio sahihi, damu yako inisaidie leo, inisaidie leo kunitenga na hao watu, madhabahu yoyote niliyojiunga nayo ambayo sio sahihi kwa maisha yangu, sio sahihi kwa maisha yangu, hiyo madhabahu nitengwe nayo, nitengwe nayo, unitenge nayo. Hiyo madhabahu inayoharibu maendeleo yangu, inayoharibu hatua zangu, hiyo madhabahu iniachie, iniachie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa muda mfupi kabla sijakuombea. Omba yale ambayo tumejifunza. Omba, omba pia Mungu akutenge na watu wasio sahihi, awatenge watoto wako na watu wasio sahihi, amtenge mume wako, mke wako na watu wasio sahihi, aitenge familia yako na watu wasio sahihi, akutenge na watu ambao sio sahihi, na akuinulie watu sahihi. Kila mmoja nena mbele za Bwana, nena mbele za Bwana. Nisikie watu wakiomba hapa. Baba, katika jina la Yesu, ni saa imefika, watoto wako tuko madhabahuni pako. Leo tumejifunza mambo muhimu tunayopaswa kuyaomba kila siku madhabahuni pako. Inawezekana tumekuwa tukiomba lakini hatujajua mambo muhimu ambayo yanapaswa kuyaleta mbele ya madhabahu yako. Hatujajua agenda zenye nguvu, hoja zenye nguvu. E Bwana, watoto wetu wanaweza kusoma shule nzuri, lakini wakikutana na watu wasio sahihi wakakwama. Baba, tusaidie watoto wako kwenye ibada hii ya leo, ibada maalum. Tembelea watoto wako, tembelea wa baba, tembelea wa mama, tembelea wa kaka, tembelea usharika wetu wa bara, tembelea viongozi wetu, tembelea nchi yetu, tembelea Bwana. Msaidie mtoto wako anayeomba sasa, mjalie neema yako, mjalie kibali chako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Neema yako itembee na yeye, neema yako imsaidie, uwepo wako umsaidie kujua watu sahihi na watu wasio sahihi. Uwepo wako msaidie kujua anachopaswa kufanya. Uwepo wako msaidie kujua anakopaswa kwenda. Uwepo wako msaidie kujua nini ni mapenzi yako kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana ninaiomba hapa, ikiwa leo ni maombi maalum Bwana, tenda jambo maalum ndani ya watoto wako, fanya jambo maalum kwa damu ya Yesu, wajalie watoto wako neema yako, neema yako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, wajalie Bwana. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea, usiache, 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 usiache. Funga macho yako tu, omba, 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 omba. Kitambaa. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Usiache kabisa kuomba, usiache kuomba. Iko nguvu ya Mungu hapa, uko upako hapa, iko neema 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 hapa. Leo kuna watu wanatoka vifungoni. Leo kuna watu wanatoka walikokamatwa, walikoshikiliwa, walikoshikiliwa kwenye madhabahu. Mahali pengine umekamatwa na madhabahu kwa sadaka yako uliyopeleka kwenye hilo eneo ambalo sio sahihi, limekamata uchumi wako. Kila unachopata unapeleka, kila unachopata unapeleka. Hiyo madhabahu iwatapike watu hapa, iwatapike watu hapa, iwatapike watu hapa. Madhabahu za kishetani, haya, iwaachie watu hawa, iwaachie watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia udhihirisho wako maishani mwetu. Hatuko tayari kuteseka tena kwa ajili ya watu wasio sahihi. E Bwana, enda pamoja nasi. Weka mikono yako juu ukiwa umeishikamanisha. Mungu anamfungua mtu hapa, mtu hapa ambaye nguvu za giza zimepata mlango ndani yake kupitia watu walioshikamana nao, watu walioshikamana nao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Hiyo roho ya uchawi inamwachia huyo mtu, inamwachia huyo mama, inamwachia huyo baba. Anafanya kazi sana, lakini matokeo hayaonekani. Ninafungua hicho kifungo, ninakata hicho kifungo, ninakata huo uchawi, nakata hiyo madhabahu ya ukoo kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ikatike, hiyo madhabahu ikatike, hiyo madhabahu ikatike, hiyo madhabahu hadi kule nyuma, hiyo madhabahu ikatike, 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 ikatike. Hiyo roho ya umasikini, roho ya uharibifu kwenye maisha yake na watoto wake ikatike, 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 ikatike.
Ee Baba, zaidi ya yote, we Baba, jina lako Bwana, jina lako Bwana, zaidi ya yote limeinuliwa, halifananishwi na kitu chochote, halilinganishwi